Ya, mpenzi mtazamaji, kama unavyojua tu kwamba huwezi kuwa na kipaji alafu ukalala njaa. Mimi ni Chuku TZ na hii ni PHINU Media. Kipindi hewani ni Jicho la Katavi. Bwana, leo hii tupo na mtu ambaye anajaribu kutafuta riziki zake kupitia talanta ambayo amejaliwa na Mwenyezi Mungu, na maanisha ni msanii wa Katavi. Katavi inajivunia sana kuwa na wasanii mbalimbali. So katika kipindi cha leo tupo na msanii atajitambulisha kwa faida yako na tutapiga stori nyingi sana katika kipindi hichi. Bwana, mambo vipi?
I say fresh brother, kama kawaida, kama kawaida.
Kama kawa. Haya bwana, unaweza ukajitambulisha kwa faida ya mtazamaji, labda akafahamu unashughulika na nini, unafanya nini, unafanya muziki wa aina gani na something like that.
Okay, fine. Mimi kwa majina yangu naitwa Rummy jay14 from African 14 brand.
Yeah.
Pia nafanya ni ukiachana na masuala ya muziki, nafanya kazi nyingine kama kudesign, designer, naona hotel management, naona hizo ndo kazi zangu ukiachana na masuala ya muziki.
Yeah. Yeah. Yeah.
Alafu pia nimesema African 14 brand kwa sababu hiyo ni brand yangu ambayo ni mpya na nimeianzisha.
Yeah.
Kwa natokea humo na ni msanii pia wa kazi nyingine.
Yeah. Ni muziki wa aina gani ambao unaufanya? Muziki wa aina gani? Ni amapiano, hip hop, bongo flava, afro, R&B? Muziki wa aina gani ambao unaufanya?
Mi nafanya afro.
Yeah.
Nafanya afro sana.
Yeah.
Ila ukiachana na afro nafanya R&B, bongo flava kidogo, lakini nafanya afro. Tuseme naweza nikaimba muziki mwingi, yani hata reggae hata nini nikafanya, hata gospel nafanya.
Yeah.
Yeah.
Uko vizuri.
Yeah.
Umezungumzia graphics designing, hotel management, umezungumzia muziki. Lakini ulipojitambulisha kwa mtazamaji, umejitambulisha kama msanii. Kwa nini msanii na sio hotel management au graphics designer?
Okay. Nimesema hivyo kwa sababu mimi kwenye maisha yangu napenda muziki sana.
Mm. Yeah. Yeah.
Na ni muziki ndio nimeupa kipaumbele sana.
Yeah.
Naweza nikasema nusu ya maisha yangu ni muziki.
Mm. Yeah.
Unaona? Kwa hiyo napenda muziki na ndio maana nikatanguliza muziki. Japokuwa nafanya kazi huku nyuma kazi nyingine.
Yeah.
Yeah.
Okay. Vipi familia inasupport hiki ambacho unakifanya?
Ina support kwa asilimia kubwa sana.
Yeah.
Japo mama anasupport sana, nikasema 100% ana support.
Okay, sure.
Baba tuko naye, amefariki nadhani
Pole sana.
miaka mitatu hivi imepita nyuma. Lakini kwa yeye alikuwa afagilii sana.
Mm. Kwa pendi.
Alikuwa hapendi. Ila mama anafagilia, anapenda ninachokifanya. Unaona, anapenda kila kitu ninachokifanya. Nakumbuka hata siku moja alishawahi kunipa hata pesa kiasi ambacho niende nikalipie video nyimbo yangu ya kwanza kwa ajili ya kufanya, yani kwa ajili ya kufanya ngoma ya kwa mama, tuseme tu familia yangu kiujumla.
Yeah. Kwa ajili ya kufanya ngoma, video production.
Japokuwa sasa hivi ni mtu anabaki kama mama, ina support kwa nguvu sana.
Yeah. Yeah. Kubali sana. Mwanetu, ni changamoto zipi ambazo umekuwa unaziface hasa siku ya kwanza kabisa ambayo umeenda studio kwa ajili ya kufanya ngoma? Najua maproducer wengi wamekuwa wanakuwa na mambo mengi wanapogundua kwamba ndo siku ya kwanza unaenda studio.
Yeah.
Wewe ilikuwaje?
Changamoto zipo.
Mm.
Changamoto zipo na changamoto tunazipitia. Kuna changamoto tunapitia ngumu mpaka mtu anajikuta anatoka kuacha kabisa. Unakuta hata ofisini watu tunapitia changamoto nyingi. Mimi kwenye muziki niliteseka, tuseme kusumbuka kwenyewe huko mpaka nikataka
Ukatamani kukata tamaa.
yaani kukata tamaa kabisa, unaona?
Mm.
Kwa nilipitia changamoto, nakumbuka mojawapo ilikuwa ni kwenda studio. Ukifika studio umeenda saa 4, kakwambia njoo saa 4. Ukifika saa 4 anakwambia subiria utakaa mpaka saa 10. Ukifika saa 10 anakwambia nenda, njoo kesho tena saa 10, utakaa mpaka saa 6 usiku. Subiria. Ilikuwa ni muda nadhani muda umeenda wa hivyo. Ngoma yangu ya kwanza tu kwanza nimerudia kushtuka. Nadhani kama miezi 8.
So wewe support ipi unaipata kwa wasanii wengine, labda idea au ule ushirikiano wewe na wasanii wengine upoje upoje?
Ushirikiano ni mzuri.
Mm.
Ushirikiano ni mzuri, wanakatavi wana support vizuri. Binafsi yangu naweza nikasema ni mzuri kwa sababu nimeshaachia kama ngoma yangu ya mwisho ile niliachia Come Closer hiyo.
Yeah.
Ni nadhani mwaka jana mwezi wa 10.
Mm.
Nimeona support ni kubwa sana. Support ni kubwa sana. Japo sijawahi
Mm.
kuomba kwa collab, sijawahi.
Kwa
Ila kwa support nyingine wako vizuri sana.
yeah.
Hatuna baya, hatuna baya.
Au sio? Ushirikiano ni 100 kwa 100.
Ya kabisa.
Nakubali sana, nakubali sana.
Binafsi yangu.
Mwanetu, ni kitu gani ambacho umewahi kukutana nacho wakati umeenda studio? Yaani umekutana na producer au tuseme video director akakufanyia kitu ambacho mpaka kesho huwezi ukakisahau.
Producer au video director.
Au video, yani yeah, video director. Yaani amekufanyia kitu ambacho mpaka leo ukikumbuka, kwa kitu fulani bwana, nimetoka mbali. Kitu gani labda?
Yaani nika kwenye director hapana, hapo hamna. Kwa director hamna kitu ambacho sema hapo tu ni changamoto za kawaida, ila kwa producer hapo nina nukta.
Yeah.
Kwa hiyo naweza nikasema kwamba kitu ambacho yani naweza nikakikumbuka mpaka kesho ni kwamba ngoma moja ikaga ndani
Ikaa kwa producer mwaka mzima.
mwaka mzima. Yaani kwamba ni ile kwamba unakuja na rekodi tunamaliza, afu anakuambia acha tuisikilize. Anaipa sikio. Yeye na watu wake huko wataisikiliza, anakuambia tena hapa hamna, hapa sio sawa.
Sikiliza.
Tunarudia tena, yani ngoma moja ilituzungusha karibia mwaka. Na kwa kitu hicho, afu na mimi nilikuwa kipindi hicho na ile hamu ya kwamba kazi itoke isikike, kwamba na mimi nafanya kitu gani.
Unajua unataka utoe ngoma usikike.
Kwa hiyo ile pale nilikaa nayo sana mpaka leo, siwezi kuisahau.
Leo hii kwenye upande wa mahusiano kumekuwa na changamoto kubwa sana, hasa kwenu nyinyi wasanii.
Okay.
Unakuwa unafanya muziki, unahitaji kufanya video, lakini ukiona director anakuambia hapa tunahitaji wadada kama wangapi, lakini inakuwa inaleta changamoto kwenye jamii, lakini pia hasa kwa wale wapenzi ambao mnakuwa nao. Hii wewe unaichukuliaje? Kwa sababu mtaani unaweza kufanya video then reaction ya mtaani ikawa ni tofauti na wewe ambavyo ulikuwa umedhamiria.
Yana maisha yangu ya.
Vipi hili swala linakuathiri kwa namna gani?
Inatuasili, inatuasili, yaani inatuasili kikubwa sana, sio kidogo.
Mm. Kwa kiasi kikubwa sana.
Inatuasili kwa sababu ukiangalia yani maisha ambayo tunaenda kuyaishi kwenye muziki na kawaida huko, maisha ya muziki unakuta yanabeba ni ule yani uasilia wa kila kitu.
Mm. Mm. Yeah.
Unaona vizuri eh?
Mm. Yeah.
Yaani watu wengi wanaamini kwamba unachokifanya kwenye muziki ndio maisha yako.
Ndio maisha yako.
Unaelewa vizuri eh?
Yeah.
Kwa hiyo unakuta hata unaweza kuwa kuna video vixen au unafanya kazi yako labda unatakiwa kuna zile unakuta labda mnatakiwa mwe kwenye muonekano wa romantic zaidi, unajua ile.
Mm. Mm. Yeah.
Alafu huku mtaani watakuchukulia ndio hivyo hivyo kwamba ni wewe ndio yani ndio maisha yako eh.
Wewe ni muuni wa moja kwa moja.
Kwa hiyo ina changamoto ni kubwa sana niseme. Lakini tunabahatisha hata kwenye mahusiano pia hivyo hivyo, ukimpata mtu ambaye anaelewa maisha. Yeah.
Maisha, au sio? Kutoka ulivyoanza, ulipo na kule unakoelekea, unajiona wapi miaka miwili mitatu baadaye?
Okay. Mimi najiona ni nitafika pakubwa sana.
Yeah.
Unaelewa vizuri eh?
Mm.
Na ninapoenda ni pakubwa sana.
Yeah.
Unaona? Kwa hiyo matokeo tuseme matokeo yatakuja makubwa zaidi.
Yeah.
Na naona kabisa niko sehemu kubwa zaidi ninapoenda.
Yeah, I get you. Ukiachana na support ambayo familia imekupa na jitihada ambazo wewe unazionyesha kwenye tasnia yako, kina nani ambao wanakupa ujasiri wa kuona kwamba miaka miwili ijayo utakuwa upo katika sehemu kubwa kabisa ya sanaa hii ambayo inapatikana hapa mkoani Tanzania na Afrika kwa ujumla?
Naam. Okay. Hapo nazungumzia support ya mtu ambaye ananipa au alinipa.
Support ambaye mpaka sasa hivi bado anaendelea kukuencourage, kukupa support kwa aina yoyote ile, kiasi kwamba unaamini kwa msaada ambao anakupa yeye au wao au wanaokupa msaada unaweza ukafika mbali zaidi, ukiachana na familia ambapo mama ulishasema anakusapoti kwa 100%, hawa wengine?
Okay. Okay. Support naipata. Kwanza niseme kwanza nitanguliza na shukrani kwanza.
Yeah.
Kwa alikuwa ni my brother.
Yeah.
Alikuwa ni kama tunasema mjomba tena, ni mjomba wangu.
Yeah. Yeah.
Anaitwa Medais.
Yeah.
Medais kwa kweli namshukuru sana. Namshukuru sana.
Kwa hiyo tuseme kwamba always always mjomba ni mama, so wamama wana play part kubwa sana.
Mjomba ni baba.
So Medaisi alifanya kitu gani?
Medaisi bwana alichangia kwa mchango mkubwa sana.
Mm.
Toka yani niseme toka naanza mpaka hapa nilipo.
Yeah. Yeah.
Yaani mpaka kuja kuanzisha tena hii brand yangu ambayo nasema African 14 brand.
Mm. Yeah.
Yaani yeye amechangia kwa kiasi kikubwa sana. Kachangia kwa kiasi kikubwa toka naanza ushauri, tunafanya vipi, unaona kazi tunaziachia vipi, mipangilio, yani kila kitu alikuwa ananisupport.
Mm.
Kwa hiyo kanisupport pakubwa sana.
Okay.
Na pia kwa support ya watu wengine naweza nikasema support chupa ni tuka jeshi la mtu mbili tu kwamba ni Vidice na mimi.
Okay.
Japokuwa watu wengine wanatupa support tu za hapa na pale na nini zinatoka kubwa, lakini yeye ndo amefanya kazi kubwa sana.
Yeah. So unamweleza nini akiwa yupo live kabisa anafuatilia Phinu Media?
Yeah.
Ni neno gani ambalo unatamani alisikie kupitia kipindi hichi ambacho kinafanyika hapa studioni kwetu?
Okay. Mimi kwanza nitamani kusema kwamba kwanza namshukuru na moyo wake wenye anao aendelee kuwa nao huo huo. Na mapigano yake Mwenyezi Mungu aende akampe nguvu katika anachokifanya. Aendelee akapate kile anachostahili kwa muda wake. Umeona? Kwa hiyo mimi niseme nashukuru sana, amenifanya mpaka nimekuwa Rummy Jay. Maana yeye mwenyewe hata tuseme hata Rummy Jay tunaizungumza sasa hivi hapa, bila asingekuwepo yeye yani hata ile jina nisingekuwa, maana hata jina lenyewe tulitengeneza kutokana na yeye Rummy J14 na nini, unaona?
Okay.
Kwa hiyo ikahusika kwa upande mkubwa sana. Kwa hiyo mimi namwambia mema sana, Mwenyezi Mungu akamsimamie kwa kile anachokifanya. Yani kifupi tu Mwenyezi Mungu ambariki sana.
Okay, I got you. Na imani kwamba amesikia dua ambazo umemwelekezea kwake.
Okay. Okay.
Vipi wito wako kwa serikali ya mkoani kwetu na Tanzania kwa ujumla kunako masuala mazima ya vipaji hapa mkoani kwetu, ili tuweze kufika huko ambako unakuzungumzia kwenye ukubwa ambao ni ukubwa at least tunaweza kusema kwamba nasi tujivunie zaidi.
Okay.
Upi wito wako?
Wito wangu kwa serikali, naomba kwanza
Yeah.
watusapoti katika career yetu ya muziki. Unaona eh?
Yeah.
Watusapoti kwa upana zaidi. Yaani wasichukulie poa, maana nadhani kuna watu ambao wapo tu humo ndani unakuta ni wasimamizi, unaona vizuri, ambao sasa serikali yani wamewaamini wao, yani wakichukua kwetu ya kwetu kwa yani wale wanachukua kwetu ya kwetu, wale wanaenda kuwasilisha serikali.
Yeah. Okay. Yeah. Ni serikali.
Sasa wale pale wanaaminiwa, wanajua kwamba sanaa inaenda vizuri, maana vizuri, lakini unakuta vitu vinakuwa vina tofauti kwa sababu unakuta uongozi sana unaruhusu.
Okay.
Lakini mimi ninachotaka serikali iendelee kutupa nguvu na kutusogelea na kutupa msaada zaidi. Yeah.
Okay.
Yaani msaada wao unahitajika sana katika kazi zetu. Vyovyote vile, hiyo kwa si kwa nimesikia ile swala la mikopo na nini na nini, vyovyote vile tufikie.
Yeah.
Umeona?
Okay.
Wana vijana wanataka kufika mbali, vijana wanataka kufika mbali na sisi tunataka kufika mbali. Na sisi nadhani ndio nguvu kazi ya taifa. Umeona?
Okay.
Kama ni nguvu kazi ya taifa, basi tunahitaji msaada wote ule, kama mikopo kama na nini, kwa issue yoyote ile watufikie. Yeah, hicho ndio ninachokihitaji.
Ukiachana na maisha ya usanii, turudi kwenye maisha ya uhalisia kabisa mtaani.
Okay.
Mtu anaweza akakufahamu vipi?
Kwa jina au nini
Maisha ya kitaa, iwe ni unajua mtu anapokuona umevaa umeshine nini, ma interview kibao, anajua basi ndio tayari eh.
au kunifahamu. Okay.
Lakini ili asije akakukuta mtaani basi akashangaa labda uko kwenye kelele nyingine umefanya, yaani akuzoee ni mtu aina gani?
Yeah. Okay. Nikujibie, yani kiufupi mimi kwanza najiamini, afu najikubali.
Yeah.
Ukinikuta mimi niko kazini, utakonichukulia vile, utakonitafsiri vyovyote vile sawa.
Yeah.
Na usishtuke kunikuta kwenye mazingira ya kawaida. Kwa sababu mimi kwenye muziki nimeweka asilimia, kwenye maisha yangu ya kawaida nimeweka asilimia.
Asilimia. Yeah.
Kwamba naamini kwamba muziki ukinitoa ndio umebeba maisha yangu ya kawaida.
Okay.
Kama maisha yangu ya kawaida yatanitoa, basi nimebeba muziki wangu.
Pesa imebeba.
Unaona vizuri yani?
Okay.
Kwa hiyo mimi naheshimu kazi, nafanya, afu mimi pia ni mtu wa kazi sana, nafanya kazi sana.
Okay.
Na ninafanya muziki huku na hivi na hivi kila ninachokiona, lakini nafanya kazi sana. Napambana sana. Kwa hiyo mtu yaani asije akashtuka kunikuta kwenye mazingira ya kawaida.
Au sio?
Yeah.
Nakubali sana.
Okay.
Ni maneno yapi ambayo unatamani kumwambia kila mtu ambaye anasapoti mziki wako na anakufuatilia sasa hivi na anakutazama?
Mimi niseme kwanza naomba support sana. Support yenu Wanakatavi, wasiokuwa Wanakatavi nje na mikoa. Nataka support yenu kwa kubwa sana. Umeona kama kijana wenu, umeona nimewaletea kazi, nadhani mmeshaziona, kwa nahitaji support kubwa sana kwa upande wenu. Ndicho ninachokitaka.
Okay, na mtu ambaye anahitaji labda kufahamu zaidi, afuatilie zaidi kazi zako, I mean kwenye digital platform zote duniani, anaweza akakupata kwa majina yapi labda?
Okay. Okay. Hiyo haina shida na ni rahisi sana kwa upande wangu mimi.
Yeah.
Mimi natumia jina moja tu kwenye platform zote, digital platform zote.
Okay. Yeah.
Ukienda YouTube, ukienda Instagram, ukienda Facebook, ukienda Audiomack, ukienda Boomplay, Rummy jay14.
Rummy J14.
Rumi J14, yani Rumi J ile ya J ile J 14.
J? Yeah.
Yani YouTube, Instagram, Facebook, Audiomack, Boomplay, kote wananipata kwa Rummy jay14. Kwa watanipata kupitia humo. Na nadhani watapata kitu kizuri na watapata kazi nzuri, nadhani watafurahi na wataenjoy na waendelee kunifuatilia.
Yeah, mpenzi mtazamaji, mimi nachoamini ni kwamba sanaa ni kusapotiana, na ndio maana sisi kama media tumeamua kulibeba hili na kusapoti vipaji ambavyo vinapatikana hapa mkoani kwetu.
Yeah.
Lakini pia wewe utasapoti vipi kipaji cha kijana mwenzako? Kwanza kabisa hakikisha unaweza kufollow page zake. Hakikisha una subscribe channel yake. Hakikisha pale anapotoa kazi basi una share, kulike na kucomment ili uweze kumnyanyua kwa namna moja ama nyingine. So Rummy J, kwa kumalizia tu tuseme ya kwamba tunashukuru sana kwa kuweza kufika katika kipindi hichi cha Jicho la Katavi, na tumefurahi sana kupiga stori mbili tatu na wewe.
Asante sana.
Hakika yule ambaye anatufuatilia amejifunza mengi. Hakika mnapambana sana.
Asante sana. Na mimi naweza nikamalizia cha mwisho, ndugu mtangazaji.
Yeah.
Hapo awali nilisema nikasema kwamba tuna brand ambayo ndo tumeanzisha mpya.
Yeah. Yeah.
Hapo ni kazi, niweke mkazo tena.
Yeah.
Nipende tu mashabiki zangu, watu wote ambao wananisapoti, tunakwenda kwa CHP, unaona?
Yeah. Yeah.
Nakwenda kwa CHP mwezi wa 10, mwezi ujao, maana mwezi kesho.
Mwezi ujao. Yeah.
Kwa hiyo EP yetu itakuwa iko ndani ya brand yangu. Unaona?
Okay.
Hiyo African 14 brand. Kwa naomba support yenu sana, yani naombeni yani umoja wenu sana katika kazi zangu, katika brand yangu.
Yeah.
Kwa naombeni support yenu sana. Nasema ni kazi yao.
Okay, EP hiyo ina nyimbo ngapi?
Na nyimbo 7.
Ina nyimbo 7.
Bonus track hiyo ndio ya 7 hiyo, ila EP nyimbo 6 kabisa.
Ina nyimbo 6, bonus track moja.
Ya 7.
So watu wategemee makubwa, au sio?
Wategemea makubwa na mazuri sana, naamini wataenjoy. Na nadhani wanapenda kuniita Naija Boy.
Mbaya sana. Mdondoko ya Kinaija.
Wanapenda kuniita Naija Boy, kwa naamini sitoangusha.
Yeah.
Uafro ndio umetulia hapa.
Yeah.
Basi.
Basi fresh sana. Tunashukuru sana.
Nashukuru sana. Asante sana.
Tuna Simba, tuna Yanga, tuna Azam, tuna Mtibwa Sugar.
Okay.
Wewe katika hivi vilabu vya Tanzania unapenda kushabikia timu gani labda?
Nadhani unaelewa kwamba yani ni kitu ambacho kiko wazi. Hata kama kuna nchi zamani kwa tuna nani? Kwenye taifa kuna nani? Kuna mfalme.
Kuna mfalme ya Nyama, Simba.
Mimi ni mnyama bwana. Simba, mfalme, king.
Nakubali sana. So mbali na career yako, mahusiano unayapa asilimia ngapi? Kwa sababu umesema kila lililopo katika maisha yako umelipa asilimia, muziki umeupa asilimia, maisha umeyapa asilimia, asilimia za mahusiano ni kama ngapi vile?
Kwanza mimi niseme ukweli, mimi napenda. Na nikipenda nimependa. Yaani nikipenda nimependa.
Nakubali sana. Mtego au yaani ni mtego tu au ni serious kweli ukipenda umependa?
Yeah. Niko serious, yani si fake. Mimi sinaga ni mambo ya kusema kwa kudanganya. Kwa hiyo niseme asilimia, ninaposema unapotoa kwanza asilimia, unatoa asilimia kwa mtu ambaye anakuwa mwenyewe umemwangalia, unampa huyu mtu nampa asilimia ngapi.
Nakubali sana. Yeah.
Kwa hiyo sio kusema kwamba eti nawapa asilimia moja kwa moja kati na ile labda ungekuwa umesema kwamba mtu mwenye unaye au hivyo na hivyo kwa nije kujibu hivyo. Lakini hapo sio kusema asilimia kwa sababu inakuwa iko nje. Lakini mimi nikipenda napenda. Napenda kweli, sinaga masuala ya kufake, ya kudanganya. Nadhani hapo utakuwa umeshanielewa brother. Rumi J14.
Ya mpenzi mtazamaji, huyu alikuwa ni Rummy jay14 ambaye yupo ndani ya brandi kubwa sana hapa Katavi na anaitazamia kwa ukubwa sana kutokana na support ambao mashabiki zake na watu mbalimbali ambao wanatia nguvu brandi ya African 14 brand.
14. Ndio.
Usisahau media yako ni Phinu Media, nami ni Chuku TZ. Tukutane kwa wakati mwingine tena, lakini hakikisha utazamapo hii video una like, una share, una comment na usisahau kusubscribe.